Zaidi ya miaka miwili sasa, M23 iendelea kutekeleza administration ya kwake katika tarafa la Rutshuru pamoja na lile la Masisi. Hapa jana tariki 23 Januari, Bertrand Bisimwa aliweza kupata kuwataja majina za wale ambao wanaongoza maeneo kama vile Bunagana. Nini wanafikiria watetezi wa haki za binadamu katika tarafa hilo? Coordinator wa shirika Badilika Patrick Nguka amenena kwamba hiyo ni kutekeleza ile ambayo tunaita ugawanyikaji wa nchi, katika lugha la Kimombo balkanization.
Tunaona kumekuwa créer république ndani yengine république, paske haiwezekani rébellion iweze nayo kutia administration yake mu république ambayo nayo ina administrateur, na hiyo inatuonesha kama mpango ya kugabula inji iko inaenda polepole.
Kwake anaongeza ya kwamba ni kosa la serikali ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo kutoweza kutekeleza na kuleta suluhisho kwa matatizo hayo, ndiyo inakuwa chanzo ya matokeo hayo yote tunayoyaona.
Imeonekana government kukuwa na udhaifu ambayo inaletea inji zingine na marafiki za M23 kusukuma mbele mpango yao ya kuweza kugabula hiyo inchi.
Ingalau wanajeshi wa SADC wameweza kupata kuzuru ardhi ya Kongo ya Kidemokrasia kwa ajili ya kusaidia jeshi la taifa, Patrick Nguka ananena ya kwamba government ya Kongo ya Kidemokrasia hiyo ya kwanza katika hali ya kuleta suluhisho kwa matatizo ya kwake, pahali ya kuwategemea nguvu kutoka nje.
Hamna mtu ambaye ataweza kutoka nje ili akuje kutatua shida ambazo sisi wananchi au government tumeweza kuyashindwa.
Tukukumbusha kwamba ingalao mashambulizi ya ndege za jeshi za taifa kwenye ngome za M23, lakini M23 yaendelea kupata kusimika mizizi ya kwake mahali ambapo ina kwenye kupata kudhibiti. Nikiripoti kutoka Goma, Moses Mumbere kwa niaba ya Radio Iyamba Lyetu TV Pabukavu.